We kijana, nimekuja kuangamiza mbegu ya utawala, maana wewe ustahili kutawala hichi kijiji. Hichi kijiji sasa hivi kinamilikiwa na mabibi. We haki yako ni kifo tu.
Isinkujoba ngajone bikujoba basambongo linga mtikupilika ndisi jujugwe.
Atoning'o taa abaraki, akara taa nanu ormaasai abaraki, oloiboni lormaasai.
Sikwambie mtu jamani, kufiwa mtoto wangu alikosea nini mimi? Bora wangenipa adhabu akaniona mimi jamani.
Usiseme hivyo, kumbuka mabibi ndo na roho mbaya. Alafu isitoshe yule ni kiumbe cha Mungu alicholeta duniani, hana hata dhambi, lakini hayo yote
Usiseme hivyo, unaniumiza rafiki yangu, mtoto wangu mimi. Ungemwacha tu.
naelewa unapitia nyakati gani. Sawa Kibatari? Usilie.
Nachukia. Kwa nini? Kwa nini wanawake wanakuwa wakatili hivi? Ina maana wao bila baba zao kuwasababisha wenyewe wazaliwe, wangekuwepo, wangepata ukatili wapi? Kwa nini haya maisha mpaka lini? Ngela mtoto wangu.
Usilie sawa.
Mtoto wangu ameua.
Sikiliza mpenzi wako Kibatari, mimi nakutia moyo, nimezungukwa na huzuni, na mwenye huzuni anamfariji mwenye upweke. Unadhani mimi siumii? Siumii mpenzi wangu kweli? Unadhani siumii? Unadhani siumii? Naumia mpenzi wangu, najua una upweke, mimi na huzuni.
Ngela, mimi nakuomba tu niache babangu, niache mimi sitaki tena kuendelea kulia mimi, niache tu.
Wasije kaniua na mimi, unajua kabisa sina mama wala baba, mimi nimebaki yatima. Ndio maana wananifanyia hivi hawa mabibi hawa.
Haiwezekani. Haiwezekani, ni kama kutenganisha nyama na mfupa. Nyama na mfupa havitengamani, kitu kikawa hai. Naamini mpenzi wangu, ipo siku, ipo siku ili jambo litakwisha.
Kwa safari hii sijui kama kuna mwanakijiji yote atapona.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini.
Yule bibi mwenye roho mbaya kuliko mabibi wote amerudi.
Unataka kuniambia kwamba Bikwega karudi?
Ndiyo, Bikwega amerudi.
Tuvumilie, tuvumiliane mpenzi wangu.
Kaka Mgala, Kibatari, kwa nini mlifanya hivi? Na wakati sheria kubwa iliyowekwa hapa kijijini, wanawake wanaona kwa wanawake na wanaume wanaona kwa wanaume. Ilitokea vipi mpaka mkateleze kafikia hii hatua?
Hivi wewe unajua nini maana ya upendo wewe?
Kama ingekuwa
Unajua maana ya upendo wewe? Alafu mwe kufikiria kama wanaume wanauana kwa wanaume na wanawake wanaoana kwa wanawake, kuna kuzaliana hapo?
unanipenda mie
Si kijiji kimekufa hicho? Ina maana kijiji si kimekufa?
Hata kama nani uliye mtoto wangu wachawi wakubwa.
when you do thing there for me, I'll be
Na usilie. Kumbuka kila lenye mwanzo alikosi mwisho.
Ipo siku nuru itafukuza giza.
Unana nishakupa mwili na roho, tena ushaubeba na moyo, ona kwako mimi nilivyo, ukiniacha nitaumbu.
Hie. Bigaga. Mimi anafikiri wewe mafariki. Kumbe bado yuko.
Yaani shoga yangu, hiki kijiji hivyo nakielewa mimi kinanishinda hadi tabia. Ah.
Mwenyewe sielewi. Alafu hivi yule unamuelewa yule ndege yule? Nikawa chawa. Sijui anapenda watu wapate matatizo. Simuelewi hata kidogo kwa kweli.
Pesa na kelele kama mchuzi wa tembele, na sijui anapata faida gani kwa kipeperusha upepo namna hii.
Wewe ngoja atakuja kufa kifo kibaya sana yule, namuhurumia. Wewe vipi tena?
Vai. Shida nini?
Nimekutana na Bikwega.
Bikwega?
Ndio. Nimekutana naye kipindi natoka mtoni.
Hie. Mimi najua amekufa siku mingi tu. Oye yai.
Nyie vipi? Mbona mnaonekana mna wasiwasi kwenye nyuso zenu?
Ni huyu mwenzetu kamuona Bikwega kwa macho yake mawili.
Na pia hatujui kama amemfananisha ama ndiyo yeye.
Ina maana Bikwega karudi? Hapa hamna cha kuchelewa. Ni kwenda kwa mtabiri moja kwa moja.
Dogo, we, njoo. Mbona watembea hivyo waumwa wewe? Sasa kijana, niko na habari njema kwako. Kama unavyojua hapa kijijini kwetu, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Sasa nimesha kuchagua wewe, wasemaje wewe?
Sawa, hamuna shida. Mimi hiyo Bigega mimi anafahamu yeye vizuri sana. Mimi anajua namna ambayo nasibidi yeye. Haimpi mimi rabu. Lakini koja mimi naomba nyinyi siri. Yuko kijana Murani ambaye ameingia kwa hii kijiji. Nasikia? Mtu yoyote ambaye takuja ile kijana naweka kwa boma yake. Sawa?
Sawa, haina shida mtabiri. Tutafanya kama ulivyosema.
Sawa. Hapana kosea.
Sawa.
Aya. Anjo.
We mzee chizi nini? Umekosa wanaume wengine hapa kijijini? Kuna Tumbo, kuna Bize, kuna Mikuza, hao wote hujawaona?
Yaani ile mikurubembe imeisha shindi kana, nataka nianze na wewe mrembo. Ah, sorry. Nataka nianze na wewe.
Wewe mzee umetumwa? Hebu achana na mimi kwanza, naona unanichanganya tu hapa.
Chongo ni rais wa vipofu wote duniani.
Mtabiri, wewe ndiye tunayekutegemea hapa kijijini. Maskini, wenye uwezo, wote ni wa kwako. Kwa hiyo mtabiri, kuna kitu mimi nilikuwa nataka unisaidie. Hebu naomba uniangalizie hatima ya maisha yangu. Mbona sielewi? Napitia magumu sana. Yaani mpaka kuna muda nawaza bora ningekufa tu. Nisaidie kwa hilo.
Hapana jali. Amebaki muda mfupi tu. Hii kijiji takuja kuwa na nuru.
Bikwega, tumekuita hapa, kuna kazi kubwa sana inatakiwa ifanyike, na unapofika wewe na sisi tukishirikiana, mimi sidhani kama mambo yatakuwa mabaya.
Sawa kabisa. Hapa Bikwega tuna kazi mbili.
zinazotukabili. Kazi ya kwanza ni kumsaka aliyemtia mimba binti wa kijiji hiki, kitu ambacho ni dhambi kubwa sana. Alafu kazi ya pili
Amani itakuwepo. Mimi najua changamoto ambayo wewe napitia. Hapana kata tamaa.
Lakini kingine mtabiri, hivi hii maana ya mabibi ni nini kwani?
Nauliza mzuri sana. Maana mabibi ni mabibi ambayo natawala hii kijiji kwa mambo ya kichawi, mambo ile ya shirikina. Ndio maana mabibi. Lakini hiyo itakuja kuisha. Amani itakuwepo. Wewe usikate tamaa kabisa.
Sawa mtabiri wetu.
Sawa.
Ni kwamba damu ya mtoto wa Nzwangendaba inaonekana ipo hapa kijijini, bado ipo, ambayo kitu hicho ni cha hatari vile vile kwa usalama wa utawala wetu. Sijui unatuelewa?
Moto moto. Tumemlaza babake. Itakuwa mtoto mdogo atushinde, tutamkata mara moja. We kijana, nimekuja kuangamiza mbegu ya utawala, maana wewe ustahili kutawala hichi kijiji. Hichi kijiji sasa hivi kinamilikiwa na mabibi. We haki yako ni kifo tu.